Klabu ya Yanga imeweza kutangaza kuachana na aliyekuwa kocha wake Sead Ramovic, ambapo ameweza kuweza kufikia maamuzi wa pande zote mbili kuweza kuondoka kunako klabu hiyo. Katika ukurasa wao wa Instagram wa klabu ya Yanga waliweza kuchapisha taarifa inayosema: taarifa kwa umma, Februari 4, 2025. Uongozi wa klabu ya Yanga African umefikia makubaliano ya pande mbili kuvunja mkataba na kocha wetu Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kadro. Katika hatua nyingine, klabu ya Yanga Young African Sport Club imemtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao, pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika akishinda taji la ligi kuu la Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2015 2016 akiwa na USM Alger. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Sport Club, ambapo waliweza kutoa taarifa hiyo klabu ya Yanga wakiwa wanaweka wazi taarifa wanachama wake na taarifa kwa umma kwamba wameachana na aliyekuwa kocha wao Sead Ramovic kwa kile ambacho kilichodai kwamba kilichofanya ameshindwa kutimiza malengo yao ambayo aliweza kuyafanya, lakini pia akamtangaza hapo kocha ambaye kocha huyu alikuwa ni kocha wa Singida Black Stars, ambapo aliweza kutangazwa na kumsifia kwamba ana uzoefu wa muda mrefu, lakini huku sababu kubwa zikitajwa kwamba sababu zilizoweza kumuondoa kocha huyo ni pamoja na kuto kufanya klabu ya Yanga kufuzu robo fainali klabu bingwa barani Afrika, na ndicho ambacho kimeweza kumtoa. Lakini kwenye taarifa ya Yanga wenyewe wanadai kwamba katika hatua nyingine, klabu hiyo imeweza kumtambulisha kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa, lakini waliweza kumtimua kocha huyo na pamoja na kocha wake msaidizi.